SSP Msangi ambaye ndio RC wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni alianza kumchukua maelezo na tuhuma ni zile zile kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni na kuleta taharuki kinyume na kifungu namba 16 cha sheria ya mitandao cha mwaka 2015. Kwa hiyo alipoanza kumchukua maelezo ya onyo, lakini mteja wetu tukamshauri kwamba asitoe maelezo yoyote, kwa kama kuna maelezo ambayo anakuja kutoa atatoa mahakamani. Kwa hiyo baada ya hapo tukaomba dhamana. Kwa bahati mbaya SSP Msangi akasema kwamba yeye mikono yake imefungwa kwa sababu mlalamikaji ni makao makuu ya polisi Dodoma. Tukaishia hapo.
Kwa mpaka sasa hivi kama mawakili wake nini
Sababu kwa mujibu wa sheria polisi wanatakiwa kumshikilia mtuhumiwa si zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo kwa kuwa alikamatwa saa 10 siku ya tarehe 18, maanake tunatarajia mpaka leo hii saa 10 jioni masaa 24 yatakuwa amesha timia. Kwa hiyo baada ya hapo tutachukua hatua za kisheria kuhakikisha kwamba polisi wanalazimishwa kwa mujibu wa sheria kumpa dhamana Boniface Jacob. SSP Msangi ambaye ndio RC wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni alianza kumchukua maelezo na tuhuma ni zile zile kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni na kuleta taharuki kinyume na kifungu namba 16 cha sheria ya mitandao cha mwaka 2015. Kwa hiyo alipoanza kumchukua maelezo ya onyo, lakini mteja wetu tukamshauri kwamba asitoe maelezo yoyote, kwa kama kuna maelezo ambayo anakuja kutoa atatoa mahakamani. Kwa hiyo baada ya hapo tukaomba dhamana. Kwa bahati mbaya SSP Msangi akasema kwamba yeye mikono yake imefungwa kwa sababu mlalamikaji ni makao makuu ya polisi Dodoma. Tukaishia hapo.
Kwa mpaka sasa hivi kama mawakili wake nini
Sababu kwa mujibu wa sheria polisi wanatakiwa kumshikilia mtuhumiwa si zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo kwa kuwa alikamatwa saa 10 siku ya tarehe 18, maanake tunatarajia mpaka leo hii saa 10 jioni masaa 24 yatakuwa amesha timia. Kwa hiyo baada ya hapo tutachukua hatua za kisheria kuhakikisha kwamba polisi wanalazimishwa kwa mujibu wa sheria kumpa dhamana Boniface Jacob.